Mimi hapa kukifahamu chama cha Freemason, mimi nilikuwaga chuo, nilikuwa nasoma, lakini nilikuwa na idea za vitu fulani fulani hivi, yani mambo mengi sana. Nilikuwa nasoma na watu wengi, kulikuwa kuna mkaka mmoja alikuwa anakujaga pale chuoni kwetu. Anakuja pale anamchukua ndugu yake. Basi mimi na yeye nikawa nimesogea ukaribu naye sababu nilikuwa nimeona kama ana hela hela, nikawa mimi napenda kuongea na watu wenye hela. Nikawa nimesogeza ukaribu naye.
Yaani huyo mkaka alikuwa anakuja kukuchukua chuoni wewe au?
Hapana, alikuwa anichukui mimi. Alikuwa anakuja kumchukua ni ndugu yake tu, alikuwa kuja kumchukua, lakini mimi nikaanza urafiki naye. Nilikuwa nimependa tu kuongea naye, nikaanza urafiki naye. Baadaye nikamwelekeza kama na mimi natamani lakini kuwa kama wewe, natamani sana hela zako, yani natamani. Nilikuwa naongea kama utani, lakini kweli rohoni nilikuwa na mimi natamani niwe na hela kama yeye. Basi lakini nilivyomuelekeza yeye akachukulia serious. Akawa ameniambia nitakusaidia na utakuwa na hela kama mimi. Nikamwambia kweli? Akaniambia ndio nitakusaidia. Basi baadaye
Ilikuwaje kwanza mpaka mlifikia stage mkaingia kwenye swala la hilo na ukajua kwamba ni Freemason au?
mimi nilikuwa sijui, lakini hivyo niambia atanisaidia. Mimi kwa jinsi nilivyofikiria nikajua labda atanipa mtaji, labda atanifundisha kazi anayoifanya, lakini alivyoniambia atanifundisha atanisaidia, nilikuwa sijui atanisaidia nini. Lakini kumbe kunisaidia aniunganishe na mimi Freemason na mimi nijiunge. Basi siku zikawa zimezidi kuenda, alivyoniambia atanisaidia kweli akaniita, akaniambia mdogo wangu, mimi leo hii ndo nataka nikusaidie sasa, nataka na wewe ujue jinsi maisha yanavyoenda, ujue jinsi tunavyoishi. Nikamwambia sawa kaka, na mimi natamani kweli unisaidie iwe hivyo. Akaniambia nakusaidia mdogo wangu, mimi hapa. Tukakaa baadaye tukawa tuko wawili, hakuwa na hata ndugu yake hakuwepo. Tukawa tumekaa mimi na yeye. Akaniambia mimi hapa nina watu wangu na ndugu zangu wenyewe wana hela ndo ambao na mimi wamenisaidia mpaka nimepata hela hizi. Ndo nimepata hizi hela. Kwa nikamwambia kwa hiyo tunafanyeje? Akaniambia kuna vitu nakupa. Kuna vitu nakupa, hivyo vitu utakavyovifanya wale ndugu zangu watakuja. Watakuja, utaelekeza chenye unataka, watakusaidia. Nikasema sio atanipa vitu gani sasa. Kweli kuna vitu alikuwa ameniachia pale, akaniambia ukifika usiku utafanya hivi na hivi na hivi. Hamna, anza nikataja hicho kitu. Kitu cha kwanza nilipewa pete. Nilipewa pete ambayo niliambiwa hii pete hii ndio ambayo itakusaidia. Alafu yani jamani, nikapewa ile pete. Hivyo fika usiku wakanielekeza na jinsi ya kusalimiana kwamba watakapokuja wale ndugu zangu mtasalimiana, yani hivi yani hapo mnasalimiana nini mambo
Hebu turudi kwenye salamu hiyo kwanza. Hiyo salamu ya Freemason ni ipi?
ni hapa au hivi.
Hizo ndo salamu za Freemason.
Salamu hapo za Freemason ndio hizo salamu zetu.
Kwa ina maana ukiweza kukutana na mtu unaweza kumuonesha alama hiyo.
Naweza nikamuonyesha, naweza nikamwambia tu hai. Haya anaelewa. Kwa ndo hivyo baadaye ilipofika usiku kweli akanipa maelekezo. Akanipa na ile pete. Ile pete nilikuwa nimeivaa, maana ile naivaa, sio siivai kila muda. Kwa sababu yani sio watu wawe wanaionaona tu navaa, sio kila muda navaa. Kuna muda navaa, kuna muda naiacha.
Kwa ina maana hizo pete huwa zina muda maalum wa kuvaliwa au?
Zina muda maalum, huwezi ukavaa vaa tu, ukavaa vaa tu, hapana, maana ile ni moja kati ya asili za Freemason. Huwezi ukavaa ovyo ovyo. Basi ilipofika usiku, nilikuwa nimelala usiku. Baadaye nikafanya kwanza kama vile alivyoniambia ibada nini, kukusalia vile tunavyosalia, nikaisalia ile pete. Baadaye nikaingia kulala, akanipigia simu. Akaniambia inabidi uje tempo Dar es Salaam, inabidi uje kwenye tempo la Dar es Salaam, uje tukutane, tujue tunafanyaje, tutakusaidiaje mambo mengine, kwa sababu wewe ni mgeni, vitu vingine hujui, inabidi uje tukusaidie, uje tempo kwenye hilo kanisa lao. Sasa nikamwambia sasa mimi nitafikieje na mimi ni mgeni, sijawahi kuenda, sijawahi kufanya nini, nitafikieje? Akaniambia hiyo pete hiyo ndio yenyewe itakusaidia mpaka kukufikisha huko.
Kwa ina maana pete ilikuwa ina miujiza, pete zina miujiza.
Pete, yani zile pete zina nguvu, yani pete na miujiza.
Akaniambia hiyo hiyo pete ndio itakayokusaidia kufika huko. Nikamwambia sasa matumizi mimi najua nimefundishwa tu kuisalia basi tu na salamu, vitu vingine sijafundishwa. Akaniambia, ukanielekeza tena kwenye simu, akanielekeza utafanya hivi na hivi na hivi. Kweli kwa hivyo nielekeza, nikafanya kama vile vile hivyo nielekeza, nikatokezea kule sasa kwenye tempo. Nikashangaa tu, nipo kule namkuta na yule mkaka sasa aliyeniunganisha yule.
Na ameweza kufika.
Naye amefika kule. Sasa nikaa nimebaki nashangaa sababu sisi tunakaa sehemu nyingine, nyingine kabisa. Na yeye na kule ni sehemu nyingine kabisa. Yaani mpaka kufika kule nikabaki kwanza mwenyewe nilivyofika nikabaki na yaani nilikuwa nafanya sana nifike kule. Lakini nilikuwa naogopa. Nilikuwa naogopa sana. Kwa hiyo basi nilipofika kule kwa wanafanya mambo yao, walikuwa ni watu wengi, yani watu wengi. Kule kuna tisha. Yaani kwenye lile hekalu kuu ni tofauti na mahekalu niliyojenga sasa hivi. Yaani mahekalu tuliyojenga sasa hivi hayo ni ya kawaida kwa sababu hayo ni mahekalu madogo ya kwamba watu wawe wanakuja pale tunawasaidia, lakini lipo hekalu letu kubwa kabisa kuu lenyewe kwa mara ya kwanza. Yaani mtu mgeni kumfikisha. Nilienda ni mimi hapo kwa mara ya kwanza bila kupitia mahekalu madogo madogo nifikishwa kwenye hekalu kubwa moja kwa moja. Kwa hiyo ndio hivyo. Nilipofika kule walikuwa wanafanya mambo yao, wakaniitia mkuu. Wakaniitia mkuu wao. Alifika pale, alikuwa amenipokea, yani yule mkuu mimi nikabaki nashangaa pale. Kwa sababu alikuwa kama ni mtu anayenifahamu. Sijawahi kuonana naye, sijawahi kuenda, lakini alinipokea vizuri, alinikaribisha nini. Yaani tulifanya mambo mengi sana ile siku. Ndio basi siku zikawa zinazidi kuenda. Mitihani alikuwa ananipa mitihani, yani mitihani ni migumu, yani hey. Freemason kuna mitihani migumu.
Kweli.
Mitihani ni migumu sana, lakini inabidi upambane. Kwa sababu usipopambana watakusaidiaje sasa kama huwezi kujisaidia, umeshindwa kujipambania wenyewe, sisi tutakusaidiaje niseme. Na mimi nilipambana ile mitihani, wakinipa mitihani huu nafanikiwa, akinipa huu. Kuna muda nilikuwa nakosea, lakini kwa sababu ilikuwa ni ugeni na kitu nilikuwa nimezamilia kufanya. Na wenyewe walikuwa wanajua kweli mtu ana nia, kwa sababu tangu zamani, afu hata yani tangu muda hata nikikaa nilikuwa nafuatiliaga sana nini mapicha ya Freemason. Nilikuwa napenda sana kuangalia, hata nikiangalia movie nilikuwa napenda kuangalia mambo ya Freemason. Kwa yani nahisi ndio vitu vyenyewe yule mkuu wao alikuwa nahisi anaona. Si unajua wewe ni yule mkuu wetu yule. Si unajua ni mtu mkubwa. Kwa nahisi alikuwa anaviona vitu vile, vitu vyenyewe nilikuwa nafanya zamani. Kwa kama amenipokea ndio hivyo. Mitihani nipewa ni migumu, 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 migumu.
Hebu tuame kwenye maswali kati ya mitihani na safari yako kuweza kujiunga. Sasa hivi tuzungumzie mambo ya kafara, maana ni mambo ambayo yamekuwa ya kutisha Freemason kuhusiana na kafara ambazo zinafanywa, kafara za binadamu. Namna ya kufanya kafara na inakuwaje mpaka mtu anaambiwa aweze kufanya kafara?
Kafara zinatolewa kwa sababu zile ni sadaka niseme. Kafara yani niseme tumetoa nyingi, sio mpaka kafara labda umtoe ndugu yako, umtoe nani. Yani naweza nikakutoa hata wewe kafara. Kwa sababu kafara ni kafara, yani kafara sisi kwetu kule damu ni damu. Damu mradi damu imependwa, haijalishi ni ya ndugu yako, haijalishi ni ya nani, tukiitaka tunakutoa kafara. Kwa hiyo ndio hivyo, kafara tumetoa kama yani mikoani humo, mikoani tunatumaga watu. Kuna majini yetu niseme. Tunayatuma, nafika mikoani tuna sabuni. Ukifika unaweza useme ajali kama sasa hivi. Si unaona hata watu wakipata ajali sio, yani vifo sio vingi, yani kama zamani.